Simulizi ya research ya mwaka 1881, ambayo simulizi hii ilijikita zaidi katika sistimu ambazo za kufanya uchunguzi juu ya au juu ya familia nyingi ambazo zinoishi Afrika. Mwaka 1900 na 800 pia zilitoka result ya familia nyingi ambazo zilizokuwa zikiishi Afrika kwa kutumwa ama za kutumishwa kwa familia ambazo zilikuwa zina utemi ama ukabaila. Pia familia zinahusiana na masuala mazima ya ufalme. Familia za Kiafrika kwa kipindi hicho zilikuwa zimo katika utatanifu ulio mkubwa. Mwaka 1983 zilitoka result kwa familia ambazo za Kiafrika nyingi kutofahamiana ama kutokana kuwezo familia moja ya kifedha ama familia nyingine kutokuwa na uwezo wa kifedha, au hugombania urithi ama hugombania shamba ama hugombania kitu ambacho kilichokuwa cha thamani zaidi, ama hugombania hata watoto saa nyingine, kwa sababu mmoja ana watoto wengi na mwingine ana watoto kidogo, basi hupelekea pia kugombana, ama hugombana kwa sababu ya mtu fulani ama kwa sababu ya vitu ambavyo ambatanizi mbalimbali. Result ambayo hiyo ilitolewa kwa familia nyingi kutofahamiana nchini Afrika kwa sababu mbalimbali ambazo zilizokuwa za msingi ama nyingine si za msingi, ambazo hizo zikitajwa basi watu wengi hushangaa ambazo familia zao hupatana. Inasemwa katika vitabu vilivyo vingi, ama tuingie katika vitabu vya dini mbalimbali mbali. Kitabu ambacho kinaelezea kuhusu mwanadamu cha dini ya Umajusi ama dini ya Wafarisayo, wana ambao walioamini dini ya Kikristian kwa miaka ambayo iliyo ya mwanzo, ama dini ya kipagani ambayo pia ina kitabu kinaelezea kuhusu jinsi ya haki kuu za mwanadamu, kitabu ambacho kinachohusiana na maswala simulizi nyingi ambazo zinaelezea humo ambazo za Kifreemason. Pia dini hiyo inaelezea kwamba jinsi ya mwanadamu anavyotakiwa aishi. Dini ya Kifreemason pia inatoa result kwamba mwanadamu yoyote atakayekuwa hafahamiani na mwenzie, basi huyo amemkataa Mungu. Dini ambayo ya Majusian pia imeelezea hivyo, na dini ambayo ilitoa kitabu cha Quran, dini ya Kiislamu pia inaelezea ya kwamba yoyote atakayemkataa ndugu yake au atakayemkata, atakayemnunia bila ya sababu zilizokuwa za msingi, ama kwa sababu ama bila ya sababu, basi huyo amemkataa Mungu na mtume wake, huyo itakuwa amekufuru na kufuru zake zilizokubwa. Pia inasemwa katika dini ambayo ya wana wa Farisayo walioamini dini ya Kikristo kwa kipindi hicho cha mwaka 1700 na pia mwaka 737, wanasema katika kitabu chao kinachoelezea katika Biblia ambayo ya kwanza, yoyote atakayemkataa ndugu yake ikiwa kwa sababu bila ya sababu, basi huyo amemkataa Bwana na amemkataa Mungu. Hii ilipelekea watu wengi kupata shauku kusoma vitabu hivi ambavyo vilivyotajwa hapa, ambavyo vya dini mbalimbali zinaelezea kuhusu mtu kuwa na ukaribu na ndugu zake bila ya kufanya utatanifu wa kitu chochote. Dini ya Majusian pia imeelezea jinsi ya kuwa ukaribu na ndugu. Inasema ya kwamba ambaye atakayemtenga ndugu yake kwa sababu au bila ya sababu, dini ya Majusian wanasema ya kwamba basi huyo amemkataa Mungu wake. Ama tukielezea katika miungu ambayo iliyokuwepo huko India, miungu mbalimbali iliyo mingi ambayo imepewa jina miungu hiyo mbalimbali. Miungu hiyo ni Krishna, ambao wa kwanza walioamini miungu ya Krishna wanasema ya kwamba basi yoyote atakayemkataa ndugu yake huyo amemkataa Mungu. Hii inapelekea uzito ya kwamba maonesho ambayo yalikuwa kwenye akili Inapelekea kumuonesha mwanadamu endapo utamkataa ndugu yako kwa jambo lolote, basi huyo itakuwa amekula hasara. Na hapa tumeangalia katika dini zote ambazo zinaelezea. Dini ya Judaism pia walikataa jambo hilo, mtu kumkataa ndugu yake ama kwa jambo fulani ama kwa kitu fulani, au kugombana kwa magombano ya kugombania kitu chochote. Hii ilipelekea dini ya Judaism kuchachambua vitu hivi ambavyo vilivyokuwa duniani vingi vikitokezea katika system mbalimbali au katika malengo watu walioweka yakakataa na kupelekea watu kugombana. Dini ya Judaism pia imekataa hivyo. Basi simulizi hizi za kwenye vitabu za research iliyofanywa mwaka 1982. Familia za Kiafrika hugombana katika migombano iliyo mikubwa. Watu hao hugombana bila ya kuwa na sense yoyote ama kwa chuki zao tu binafsi. Hugombana na kupelekea jambo hilo kuwa zito, familia nyingi za Kiafrika kutofahamiana ama kwa jambo fulani ama kwa jambo lile lililowahi kutokea kumtokea mmoja wao, pia akaitia fitina familia nyingine kutopendana na familia fulani. Hii inapelekea kwenye dini zote kusema au kwenye vitabu vya dini hivyo ya kwamba mtu atakayemkataa ndugu yake kwa jambo fulani mahususi ama kwa jambo lisilo mahususi, huyu ameshakufuru. Simulizi hizi ambazo nimezisoma katika vitabu hivi mbalimbali ambavyo ambatanizi zaidi katika sehemu ambazo za kidunia. Dini hizi ni dini ambazo zimeanzishwa kipindi cha zamani, sambamba na dunia inavyokwenda, watu kadri wanavyoishi, basi pia dini hizi hutoa lectures ambazo zilizokuwa za msingi zaidi katika masuala mazima ambayo ya kumweka sawa mwanadamu. Hii inaonyesha ya kwamba hakuna dini ambayo iliyokataa au inayokataza. Dini zote zinakataza watu kufanya maovu na mambo yaliyo mabaya. Dini hizi pia ni zenye nguvu. Dini ambatanizi zaidi katika masuala mazima ambayo ya kumnyoosha mwanadamu, tofauti na watu pia wanavyozungumza na jinsi wanavyokuwa wakikomplicate jinsi ya dini tofauti ambazo wao wako katika dini fulani ama dini fulani na kupigana vita. Katika system ambazo nilomsoma, jamaa mmoja alifahamika kwa jina Lensberg Homfeld. Huyu alikuwa ni mwanajournalism ambaye aliyezungumza ya kwamba mwaka 800 alisema ya kwamba dini hizi ambazo zilizokuwa ambatanizi zaidi katika mfumo wa kidunia, basi hizi dini itakuja miaka watu ambao wenyewe kwa wenyewe watakuwa wanagombana kwa dini hizo, pia watakuwa wanahitilafiana na familia nyingi zitakatana kwa sababu ya masuala mazima ambayo ya huyu dini fulani au huyu yuko katika section fulani. Hii itatokea watu wengi ambao makabila kukatana kwa sababu ya mtu fulani yupo katika dini au mtu fulani hayupo katika dini. Dini ya wapagan pia ilizungumzia mfumo huo. Hii ni In the Page of History ambayo imekuandalia makala hii ambayo iliyofanywa research kuhusu familia nyingi za Kiafrika zilivyokuwa hazifahamiani duniani. Hii hupelekea hata familia ambazo za kizungu kushangaa jinsi ya mfumo wanaoishi wa Afrika kutopendana. Afrika ni katika sehemu ambayo ilikuwa ikipendeza zaidi katika simulizi ambazo zilikuwa zikisimuliwa jinsi ya system ambayo ya dunia jinsi ilivyopendeza. Basi system ambazo za Kiafrika pia zilikuwa zikiwapendeza na mandhari yake ilikuwa ni yenye kupendeza, kwa sababu jinsi Afrika ilivyoumbwa au Afrika ilivyojiweka katika system ambazo ni nzuri, sistimu hiyo ambayo ambatanizi zaidi katika masuala mazima ya kujikita kuja kutalii watu wengi na kuwekeza mambo mbalimbali kwenye bara la Afrika. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History.